Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji wa channel ya NURDIN Media, leo tena kwa mara nyingine tena nimekuletea video itakao kufunza namna gani unaweza ukabadilisha mwandiko wa simu yako. Kwa sababu mwandiko nao vile vile ni katika kivutio cha simu yako. Sasa leo nimekuletea video hii karibu kabisa na kusogezea hapo ili uweze kufurahia. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuangalia namna gani sasa unaweza ukabadilisha maandishi yaliyopo katika simu yako. Cha msingi tu subscribe, kucomment na kushare. Ingia kwenye description hapo, nimeweka linki za video mbalimbali. Video iliyopita nilionyesha jinsi gani unaweza ukaongeza spidi ya network yako, unaongeza spidi ya network yako, na video nyingine nilionyesha jinsi ya kuongeza storage, memory card yako unaiongeza bila kufuta. Basi nisiwe na mengi kuzungumza. Moja kwa moja utaingia kwenye setting yako, ingia kwenye setting hapo, ingia setting yako, setting hii hapa. Unaona setting hii hapa, sawa? Utaingia hapo kwenye setting, fungua. Naam, baada ya kufungua itakuletea option mbalimbali. Kisha kuletea option kama hizi, basi wewe usihofu, utakuja utagusa neno hilo hapo lililoandikwa theme and lock screen hapa. Unaona, unapona mahala hapa, sawa? Gusa hapa hapo, naam, gusa mahala hapo, yes, utagusa mahala hapo. Baada ya kugusa sehemu hiyo, utagusa sehemu iliyoandikwa my fonts hapo hapa, sawa? Utagusa hapa, naam, utagusa hapa, yes, naam, tagusa hapo, yes. Hapa watakuletea sawa, watakuleta hapa, ila kwa wewe mara kwanza yako kabisa, ukishafungua, ukisha kuja sehemu hii hapa, utakuta neno moja tu ambalo ni hili hapa la juu, utakuta hilo hapo, sawa? Utakuta hilo hapo. Mimi hapa ameniletea kwa sababu nilikuwa nishabadilisha maandiko, sawa? Lakini wewe atakuletea neno hilo. Wakishakuletea neno hilo, basi usiwe na hofu, utarudi tu nyuma huku, utarudi nyuma. Baada ya kurudi nyuma, utagusa sehemu iliyoandikwa X theme hapa, utagusa sehemu hiyo hapo, sawa? Utaigusa. Baada ya kuigusa itafunguka, naam, itafunguka. Basi utakuja kugusa sehemu iliyoandikwa discover. Discover sehemu hapo utaigusa discover hapa chini hapa discover, unaona sehemu hiyo hapo discover, yes, discover, utaigusa sehemu hiyo hapo. Then baada ya hapo utagusa sehemu iliyoandikwa font, sawa? Sehemu hii hapa kama unaiona hii hapa, utagusa hapo, naam, utapagusa hapo, utapagusa, yes. Baada ya hapo sasa, haya hapa hivi vibox hivi ni vibox ambavyo wewe vinakuonyesha sasa mwandiko wako unataka uchague mwandiko gani. Labda mathalani tuchukue mwandiko huu hapa, sawa? Tuchukue mwandiko huu hapa, sawa? Tuchukue mwandiko huu hapa, huu hapa, tunachukua huu, utabofya hapo. Baada ya kubofya, utagusa sehemu iliyoandikwa download, utagusa sehemu hiyo hapo, yes, utapagusa. Baada ya kupagusa, utagusa okay. Baada ya kubonyeza okay, utasubiri i-download sasa. Naam, baada ya kudownload Baada ya kudownload sasa uta apply, utabonyeza hapa apply, sawa? Utabonyeza hapa kwenye apply, utagusa sehemu hiyo hapo, utagusa hapo na kisha okay. Baada ya hapo sasa tayari maandishi yamebadilika, maandishi yamebadilika, sawa? Maandishi yamebadilika. Tukirudi huku sasa, tukija hapa tunaona maandishi tayari yamebadilika, sawa? Tukirudi hapa kwenye setting hapa vile vile tunaona maandishi yamebadilika. Unacheki, unaona maandishi yamebadilika. Sehemu yoyote ile unakuta maandishi yamebadilika. Labda turudi tena tubadilishe tuone, je, inawezekana tena? Utagusa tena hapa kwenye font hapa, utagusa hapo, utagusa, utachagua, labda tuchague sehemu nyingine, tuchague neno jingine, tuchague hili hapa. Mimi nitachagua tena hili hapa, hili hapa, sawa? Chagua hili hapa. Ona ninachokwenda kukifanya. Baada ya hapo nitagusa hapo, then baada hapo nita download hapa, then okay. Baada ya hapo nitasubiri download hapo, kisha download, basi nita apply, yes. Baada ya hapo nita apply hivyo hivi, okay. Baada hapo unaona tayari maandishi yamebadilika, maandishi yamebadilika. Nitagusa hapo, then baada hapo nitarudi hapa kwenye setting tuone, je, maandishi yamebadilika? Yes, maandishi yamebadilika. Unaona maandishi yamebadilika. Yaani hapa ni wewe tu hapa. Kwa hiyo unaweza ukachagua sasa maandishi ambayo wewe unahitaji. Cha msingi usisahau kusubscribe, kucomment na kushare video hii. Share kwa watu wengine waweze kujipatia maujuzi ya simu zao. Simu hizi wana tunazokaa nazo kuna raha yake, yaani kuna ile ladha kutumia. Kwa hiyo kama ladha ya kutumia simu, basi na sisi tunakuletea maujuzi hapa hapa kwenye channel yako ya Nurdin Media. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Uliza swali lolote hapo chini ili kusudi nikupe maelekezo kama utakuwa umeshindwa. Kama utakuwa umeshindwa. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.